Nimepata zamani. Mmechukua hatua gani tokea amefika?
Hivi sasa tushamwonyesha daktari na daktari anamwangalia siku moja, katoka kaja na damu, alafu ana.
Sivyo mnavyofanya. Mwenyezi Mungu amekupeni hizi dhima makusudi, mhudumie, wasije watu mkawa mnadharau dharau tu watu. Mimi mpaka ukaniona mkuu wa mkoa nimefika hapa, maana yake nimepata hii taarifa. Mtoto amemeza kisumari. We huguswi na mtoto kumeza kisumari kwamba mpaka sasa hivi hajapata huduma yoyote. It is shameful kweli. Dokta,
Kwa hiyo sidhani kwa unamuulizia atokea ameanza kula au humo
hapana. Kwa tafsiri yoyote wewe uguswe. Hivi wewe hushtuki kwa sababu daktari? Hebu kwanza nitolee hicho kidude tafadhali. Dokta, kwa tafsiri ilivyo huyu mtoto hapaswi sasa kuwa anasubiri foleni. Hivi hakuna mtu ambaye anaweza kuchukuliwa emergency kweli?
Labda niite mkuu wangu wa kazi ndo anamuona kwanza akueleze.
Msifanye hivyo jamani. Hivi ndo madaktari wetu Mnazi Mmoja mnavyofanya kazi hivi? Rais aje tena mara ya pili hapa akwambieni kwamba huduma sasa mboreshe. Hebu tunataka kuona huduma zenu, hebu fanyeni mabadiliko. Tuacheni mambo ya siasa kwenye kazi. Tuacheni mambo haya, wakati mwingine mfanye kazi mkijua kwamba kuna watu wanyonge wanakuja wanahitaji huduma. Dokta, naomba sana mshughulikie huyu mtoto. Mchukueni huyu mtoto mumshughulikie.
Hii ni baada ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana kufanya ziara katika hospitali ya Mnazi Mmoja na kumkuta mtoto mwenye umri wa zaidi ya miaka 2 aliyemeza msumari akiwa hajapatiwa huduma yoyote ile kwa zaidi ya masaa 2, huku madaktari bila ya huruma wakiendelea na shughuli zao na kumwacha njia panda mama wa mtoto huyo bila kujua nini hatma ya mtoto wake.
Kuwa mnyonge anakuja hapa hivi anakuwa nyie ndo kimbilio. Kweli mnafanya kama hivi kwa sababu Mungu akupeni fani? Kama mnataka kufanya kazi kwenye serikali fanyeni, hamwezi mtuambie tujue sasa. Hamwezi kufanya kazi kwenye serikali, tutafute wengine. Hatuwezi tukafanya kazi hivi kama vile tunawabembeleza bembeleza. Lazima mfanye kazi na nyie muwe wazalendo. Hiyo nchi ndio inavyojengwa. Hamwezi mtoto maskini hichi hata miaka 3 hakijafika 4. Kweli huna huruma, wewe si mzazi? Jamani, sasa hivi viongozi tukija hospitali tusipate haya. Mheshimiwa Rais kila siku anasema watu usifanye kazi kwa mazoea. Muda mrefu sana watu wetu wa afya mmezoea. Yaani anaweza akaja mtu bure bure, mwingine akachezea simu, mwingine akafanya anachokitaka kwa sababu mtu hana pa kukimbilia. Tusifanye hivi jamani, tufanye kazi kwa uadilifu. Leo dokta, mimi nimekuja mkuu wa mkoa hapa, nimekuja leo. Kesho kutwa nikija tena nikikuta changamoto kama hizi ambazo zipo kwenye uwezo wenu, sitoweza kuvumilia. Mimi sitavumilia hata kidogo. Hatuwezi tukaenda kama hivi, lazima mwashughulikie watu wetu. Mtu anakuja mtoto kameza kisumari, Mungu ampishie mbali, akipoteza maisha hivi unasema uzembe wa nani? Kutoka saa 7 mpaka sasa hivi saa 9 kasorobo, mtoto kakaa kameza kisumari ambacho ungeweza kufanya hata emergency case ukamshughulikia. Kweli anakaa mpaka saa hizi hapa?
Aidha, mkuu wa mkoa Idrisa Kitwana amewataka madaktari hao kuwa waadilifu na kuweza kumjali mgonjwa na sio kumtelekeza kama walivyofanya, jambo ambalo halipendezi katika jamii.
Unatakiwa wewe umwambie hayo maelezo ungelikuwa umewapa na kujua kwamba mie ni kuandakea kwamba pamoja na yote kumbe, kwa sababu wewe umesema awe hajala, akimtoa mwanawe akaenda akimlisha, wakati wewe hujampa hayo maelekezo, maana uje umwambie akae mpaka usiku. So wewe mwenyewe sasa kama mtaalamu, kwa kuwa wao sasa ni laymen hawafahamu hayo, wewe unatakiwa kumuelekeza kwamba nimekuona. Na ndio pale nilipozungumza, nyinyi kama wauguzi, kama wa madaktari, nyinyi lazima kuna language mkiwapa wagonjwa wameshapoa, mama hichi kinatoka, kinawezekana kutoka, lakini kilichopo hapa wewe you are supposed to stay for 4 hours, kwa sababu tunahitaji kuona chakula umekula au hujala. Moja, umempa mazingira ya kutokwenda kula, preventive measure, utakuwa umemsaidia. Lakini kumwacha tu yupo hajui, hapati majibu, hapati maelekezo, ndio tunapowaona madaktari mnadharau. Matokeo yake sasa kesho na kesho kutwa mnataka rais aje tena. Mungu kakupeni elimu hizi makusudi mhudumie watu. Mungu hakuwapa wengine. Wengine alikosesha elimu hizi. Elimu ya mwalimu na daktari ni ya kiucha Mungu. Hamwezi kuwa na viburi, hamwezi kuwa na dharau. Nyinyi ndio kimbilio la wanyonge kuja wakasikiliza maneno mazuri kutoka kwenu. Ungefanya hivyo dokta, leo tusingekuwa na muda kuja hapa. Lakini kilichopo, yule kakaa habari hana, huyu kapita huku, huyu kapita huku. Wale wataperceive kwamba hii ni dharau, mna dharau kwa sababu hawana uwezo.
Hata hivyo, wamewaambia kama hawawezi kufanya kazi waseme na sio kufanya kazi kama wanavyotaka. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.